Kijiji cha Muono sehemu ya 5. Mtunzi ni Bwana Hans Masilini. Msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari yetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 4 tuliisha pale ambapo mara baada ya yule kijana kufukia ile dawa kama alivyoelezwa na yule babu ili ampate Salama, mambo yalianza kujibu. Kilichoendelea, karibu. Hii ni sehemu ya 5. Salama, Salama, kanga yako hii. Sele alikuwa anajaribu kumkimbilia akiwa ameishikilia ile kanga waliokuwa wameikalia pale awali, lakini juhudi zake hazikuweza kabisa kuzaa matunda kwa sababu Salama aliondoka pasipo kugeuka hata nyuma. Aliondoka mazima. Aliondoka Salama mazima bila hata kugeuka nyuma. Sele hakuwa tena na la kufanya mara baada ya binti ule kufika kwenye uwanja wa nyumba yao. Akaitupia ile kanga pale pale uwanjani na kisha kuondoka zake. Lakini alikuwa na mawazo sana juu ya nini ambacho kilikuwa kimemkuta mpenzi wake. Alikuwa anawaza sana. Salama aliingia moja kwa moja hadi ndani huku akiwa anaugumia maumivu sambamba na kukamatia kichwa chake. Kugugumia kule kwa Salama kulimwamsha mama yake mkwe aliyekuwa amelala nje ya nyumba ile kwenye mkeka. Akashtuka na kukaa kitako. We Salama. We Salama. Akaanza kuita mara baada ya kutomuona pale nje Salama kama ambavyo alikuwa amemwacha awali kabla hajapitiwa na usingizi. Akatega masikio vizuri, ndipo alikumbana na sauti ya mtu akiwa na ugomia maumivu. Aliweza kusikia vile. Akanyanyuka haraka haraka na kuingia ndani hadi katika chumba cha Salama. Akamkuta Salama akiwa amejilaza kitandani huku akiwa ameshikilia kichwa chake. Alikuwa ameshikilia tu. Salama, nini kimekupata? Akamhoji huku akiwa anapima joto katika mwili wake. Ni kichwa mama, ni kichwa. Salama alijibu kwa sauti ya chini sana. Jamani Mungu wangu, ngoja nikakuchukulia panado. Mama yule alizungumza huku akitoka pale chumbani na kuingia katika chumba chake. Baadaye alitoka akiwa na kanga begani huku akiwa na pesa mkononi. Akatembea mwendo wa haraka haraka kuelekea dukani na muda mchache baadaye akarejea akiwa na panado mkononi mwake. Aliweza kurejea. Na mara baada ya kurejea pale nyumbani akampatia mbili Salama ambaye alizimeza na kupumzika pale kitandani. E Mungu tusaidie sisi. Mabalaa gani haya? Mama yake alizungumza huku akiwa pembeni ya Salama aliyelala akiugumia huku jasho likimvuja katika mwili wake. Alikuwa anavuja jasho tu Salama. Katu mama yule hakujua kabisa kwamba huu haukuwa ni ugonjwa, bali yalikuwa ni mapenzi. Ndiyo, yalikuwa ni mapenzi. Ile dawa iliyofanywa na Selunga mara baada ya kuelekezwa na yule babu wa kule katika kijiji cha Lepwete, hakika ilikuwa ni kali mno na ilikuwa na nguvu ya kufanya kazi kama chumvi. Ilikuwa ni kali sana dawa ile. Kwa hivyo kwa kuwa ilikuwa ni kitu kigeni katika mwili wa Salama na ilikuwa ni lazima achotwe akili yake na mawazo yake yote, basi haikuwa na namna nyingine zaidi ya maumivu makali ya kichwa. Yalikuwa ni mapenzi ya yoyote. Lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndivyo binti huyu alivyokuwa akipata nafuu, na kadri alivyokuwa akipata nafuu ndivyo taratibu akili yake ilikuwa inamsahau kabisa mpenzi wake Sele. Alikuwa anamsahau, na aliyekuwa anamuingiza katika akili yake alikuwa ni mtu mpya kabisa ambaye katu hakuweza kabisa kumfahamu. Lakini kwa nguvu ya uchawi ule akawa anajikuta tu anatabasamu. Alikuwa anatabasamu Salama. Alikuwa ameanza kabisa kumsahau mpenzi wake Sele. Alikuwa anaanza kumpenda mtu ambaye alikuwa hamjui kabisa. Akajigeuza pale kitandani alipokuwa amelala kifudifudi na kujilaza chali. Pembeni alikuwepo yule mama akiwa anasuka ukiri wake. Salama akatabasamu huku moyoni akiwa mwenye furaha mithili ya mtu aliyepewa taarifa njema. Lakini katu alikuwa hajui ni kipi kilichokuwa kinampa furaha. Alikuwa hajui Salama. Alikuwa hajui ni kwa sababu gani alikuwa anafurahia. Vipi mwali, wajionaje na hali kwa sasa? Alikutana na swali hilo kutokea kwa yule mama aliyekuwa ameacha kusuka ukili akimtazama. Ni salama tu mama. Akatabasamu. Alikuwa anafurahia tu.
Ulinitisha kweli jamani. Kwa nini, nini kilitokea? Salama kauliza huku akiwa mwenye tabasamu. Sasa si ndio mimi nikuulize wewe? Maana ulikuja hapa ukilalamika kwamba kichwa kinauma hadi nikakupatia panado. Yani hata sijui kilinikuta nini mama, lakini mimi sasa ni mzima kabisa. Salama alizungumza huku akijinyanyua pale kwenye kitanda na kutoka nje. Alimwacha yule mama kwenye bumbuazi asijue nini ambacho kilikuwa kimetokea. Bimshamu kama wengi walivyozoea kumuita kupitia jina la baba yake ambaye mwenyewe alilipokea na hakuna aliyejua jina lake halisia. Alijua madhara ya kutambulika kwa jina lake kwa watu. Kwa hivyo alikuwa anaendelea kulificha jina hilo. Hakuna mtu aliyekuwa anajua anaitwa nani. Alikuwa anatumia tu jina la baba yake Mshamu. Kwa hivyo naye akajiita Bimshamu. Alikuwa ameketi kwenye mkeka, sura yake akiwa kaikunja, na mbele yake alikuwa ameketi mwanae Mudi pamoja na mke wake Shamsa. Na Shamsa alikuwa amempakata binti yao mchanga aliyepewa jina la Shamu. Walikuwa wamekaa tu pale. Yaani hivi we Mudi ni wa kunidharau mimi? Umekaa katika tumbo langu kwa miezi 11, kidogo pitilize mwaka. Ukanyonya katika maziwa haya, halafu leo unanidharau mimi kweli? Alizungumza huyo mama maneno ambayo tangu wanawe hao wafike pale ndio kwanza alikuwa anazungumza. Kabla ya hapo awali alikuwa hajaitikia hata salamu alipokuwa amemsalimia. Bali alikuwa na hasira sana yule mama. Alikuwa na hasira sana. Lakini mama, mbona hayo yote? Kelele wewe. Umeanza lini tabia ya kuingilia mazungumzo yangu? Umeanza lini? Mama huyo akazungumza akiendelea kumkunjia uso Mudi. Mudi akajaribu kuzungumza akionyesha naye amekasirika, lakini mkewe akaweza kumzuia. Nyamaza baba Shamu, huyo ni mama yako na huwezi kuzungumza naye hivyo. Tulia, msikilize mama. Bimshamu akashtuka mara baada ya kutajwa jina hilo la mtoto. Alishtuka. Aliweza kushtuka. Eti Shamu ndio jina la mjukuu wangu au? Ina maana mmekaidi na kumpatia jina licha ya mimi kuagiza nitampatia jina mwenyewe? Bimshamu alizungumza akionyesha hasira za waziwazi. Sasa mama, mbona tulikupatia taarifa kwamba mtoto amezaliwa? Jana tena mimi mwenyewe nilimwagiza Salama aje akuite, lakini mpaka leo kimya hujaja. Bado unanilaumu nini sasa mama? Mudi akajaribu kuzungumza akionyesha kukereka sana na kauli zile za mama yake. Alijaribu kuzungumza vile. Alionyesha kuumizwa sana na kauli za mama yake Mudi. Wewe wako niongelesha hivyo mimi? Yaani mimi nimepata tabu kukulea tangu dogoni mpaka unapata akili yako ya kuoa. Tabu zote hizo nilizozipata bado tu nijihangaishe kuja kwako eti na kuja kumwangalia mtoto. Ilibidi mniletee kama mlivyofanya hivi leo, na hiyo ndio heshima ya mama. Bi mkubwa alizungumza kwa hasira huku akiwa anajinyanyua pale chini alipokaa na kuelekea kwenye mlango wa kuingia ndani kwake. Lakini kabla hajagusa mlango, aligeuka huku uso wake akiwa bado kaukunja. Aligeuka. We Mudi, njoo huku. Akaita kwa ukali huku akiwa anageuka mbele na kuzama ndani. Mudi akatazamana na mkewe kwa mshangao. Kazi ipo. Alizungumza tu kwa sauti ya chini. Mkewe akamwonyesha ishara kwamba aende. Mudi akajiinua pale chini ambapo alikuwa ameketi. Akazama ndani ambapo alikuwa anasindikizwa na macho ya mkewe hadi alipozama mle ndani. Shamsa alibaki pale nje akiwa anacheza cheza tu na mwanae. Muda si mrefu baadaye Mudi akarejea, lakini hakuwa katika hali ya kawaida kabisa kama ilivyokuwa awali. Hakuwa katika hali ya kawaida Mudi. Hakuwa katika hali ya kawaida. Mkewe alishangazwa sana na lile badiliko lililokuwa limetokea kwenye sura ya mume wake, lakini hakuweza kuhoji chochote kwa kuwa mama mkwe wake naye alishawasili kutokea ndani alipoenda na mwanae. Wakaketi kila mmoja alipokuwa ameketi awali. Mama kidogo ile hali ya mwanzo ikaanza kubadilika. Tabasamu likaanza kujengeka katika uso wake. Alianza kutabasamu mama. Hebu naomba nipatie mjukuu wangu kwanza nimuone. Alizungumza huku akiwa anaikinga mikono yake kumpokea yule kichanga akiwa mchangamfu sana usoni. Shamsa hakuwa na pingamizi. Akamkabidhi mtoto huyo katika mikono ya bibi yake. Bali weza kumpa. Oh jamani, kama mama yako. Naamini atakuwa mrithi wangu halali huyu wa himaya yangu. Mama huyu alizungumza maneno hayo tayari Shamu akiwa katika mikono yake. Kauli ile ilimshtua sana Shamsa. Ilimshtua, Lakini alipojaribu kumwangalia mumewe kuona kama anayekashtuka kama ilivyo kwake, ilikuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu muda ule Mudi alikuwa mbali sana kimawazo. Alikuwa mbali. Alikuwa mbali sana kimawazo Mudi. Shamsa akabaki ameduwazwa na yale mambo mawili. Kwanza ilikuwa ni ile kauli ya mama mkwe wake kusema kwamba binti yake ni mrithi wa himaya yake. Je, ilikuwa ni himaya gani? Na kingine kilikuwa ni kuzuba kule kwa mumewe aliyeonyesha kwamba yuko mbali sana kimawazo tangu atoke mle ndani. Alama ya hatari ilikuwa imeshalia katika kichwa chake, lakini hakuwa na la kufanya zaidi ya kuwa mpole tu. Hakuwa na la kufanya Shamsa. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6 ndani ya Kijiji cha Muono.